Ibrahim Yunus ni mkurugenzi wa shule za Feza Tanzania. Tuko hapa leo, ni siku ya furaha baada ya matokeo ya form 4 ya form 2 kutoka. Form 4 kwa kweli shule yetu imefanya vizuri, Feza Boys imekuwa ya tatu kitaifa, na form 2 pia shule yetu ya Feza Girls imeingia katika 10 bora. Lakini pia tuna wanafunzi waliofanya vizuri, mmojawapo akiwa ni Mvano ambaye tunaye hapa. Mvano amejitahidi sana, ameingia katika 10 bora, amekuwa watatu katika kategori ya wavulana, na mama yake pia tunaye hapa, kwa sababu sisi tunawaenzi sana wazazi, na mafanikio kama haya yanapotoka kwa kweli ni furaha yetu sote. Labda watu wanaweza wakajiuliza kwa nini shule za Feza zinafanya vizuri kila mwaka. Kwa kweli ni jitihada na sio za mtu mmoja, ni jitihada za watu wote wanaohusika. Kwa hiyo huwa siku zote nasema zile engo nne: uongozi, walimu, wazazi na wanafunzi. Hizi engo nne zikiwa zinashirikiana vyema na ikiwa wanapeana support ya kutosha, na uongozi ukawa unatoa facility, watoto wakajitahidi kusoma, wazazi nao wanapigana huku na kule ili kuweza kuwasomesha watoto wao, na pia wanapokuwa na watoto wao wanawapa mwongozo uliokuwa mzuri. Kwa hiyo ni juhudi za pamoja, teamwork, ambazo zimetuwezesha kufika hapa. Tunamshukuru Mungu, na lengo la shule za Feza ni kuweza kutoa elimu iliyokuwa bora kwa Watanzania, hasa tukizingatia kwamba tunaelekea katika uchumi wa viwanda, hasa ukizingatia masomo ya sayansi tunayapa umuhimu ili yaje kutujengea taifa letu, na ukiangalia kwamba hata serikali yetu na Mheshimiwa Rais wote wanasisitizia katika kujikita kwenye swala la sayansi ili tuipeleke Tanzania yetu katika ule uchumi tunaoupendelea wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni siku nzuri na ni siku ya furaha, na sisi kama shule ya Feza tunatoa shukrani kwa wale wadau wote ambao wametusaidia kwa namna moja mpaka nyingine, tumeweza kuendeleza yale mafanikio yetu ambayo tunajitahidi kuyapata kila mwaka.
Kwa jina naitwa Mvano Michael Kabango. Yes, ni mtoto wa mamangu hapa Upendo Komba, na babangu Filipo Kabango amefariki dunia. Namwombea alazwe mahali pema peponi. Nilikuwa na furaha kubwa nilivyosikia matokeo, japokuwa nilichelewa kidogo kuyasikia, lakini hamna shida, yote ilikuwa ni mipango ya Mungu. Nayo furaha sana hasa kwa Feza Boys yenyewe kunisaidia na walimu wake, staff nzima, na kule kote ambako nilitokea, shule zangu za primary kama Green Acres na zingine zote nilizosoma nimepitia nazo, zote zimecontribute mpaka nimefika hapa. Hasa babangu alinishauri, alikuwa ananifundisha tangia nilivyokuwa primary, enzi hizo nilivyokuwa high. Kwa hiyo alinipa confidence na mpaka nimefika hapa. Naona zote ni jitihada zake. Kwa hiyo kuhusu jinsi mwenyewe ninavyojisomea ni kwamba sina timetable ambayo ipo tight sana, kwa sababu mostly mimi naamini kwa kupumzika, yani I have to rest, sio kwamba nitasoma sana throughout the time. Kwamba nitaamka asubuhi kama shule inavyotaka niamke, nitaamka saa 11:30, nitajiandaa kwenda darasani, nitaingia prep, nitajaribu kuconcentrate in the class kuliko kusoma mwenyewe, nitajaribu kumsikiliza mwalimu kwanza kuliko ni add kile kingine. Kwa maana naamini kwamba mwalimu wangu ndiyo ambaye anajua kila kitu, sio mimi ambaye naenda kusoma kwenye kile kitabu. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo nilikuwa nasoma. Nilikuwa namaliza masomo yangu kusoma saa 6 usiku, narudi kulala. Yes, that's my routine. Thank you.
Ulitegemea kwamba utakuja kuwa katika top 10 wakati unafanya mitihani yako, au hiyo nafasi pia ni ya mbali mno ukilinganisha na kile ambacho ulikuwa unapata katika?
Matarajio yangu kuingia top 10 yalikuwa madogo. Tulikuwa nagombana sana mama yangu, alikuwa ananiambia Mvano, kwa nini hutaki kuingia top 10 wakati wewe ni kijana mzuri sana Feza? Lakini nikamwambia habari za kuingia top 10 ni wanafunzi 10 tu, chance ni ndogo sana. Kwa hiyo nikamwambia mimi ninachojitahidi kwa Mwenyezi Mungu na nisaidia nipate flat A's. Hapa huko kwengine nitamwachia Mwenyezi Mungu, na namshukuru sana na flat A's na ameweza kuniingiza pia top 10. Kwa hiyo asante.
Nilipenda kiti hiki angekaa baba yake leo, lakini nakaa kwa niaba. Siwezi kusema Mungu amefanya makosa, isipokuwa Mungu yuko sahihi siku zote. Namshukuru Mungu, naishukuru shule ya Feza Boys.
Kwa nini nasema hivyo? Wakati anakuja kujiunga Feza Boys, wakati huo babake alikuwa anaumwa sana akiwa pale Muhimbili. Kwa hiyo Feza Boys baada ya kuwaeleza hilo tatizo na wakaona mtoto ana uwezo mzuri sana, waliamua kumpokea. Kwa hiyo leo nina furaha sana sababu ile thawabu walioitoa leo imeonekana mikononi mwao. Naomba nimpe hongera mwalimu.
Asante, nashukuru sana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, Feza Boys iko vizuri sana na naipenda, na nina mtoto mwingine ambaye yuko Feza Boys. Kwa nini naipenda? Ni shule ambayo wanaangalia sana watoto, wako makini sana kuangalia watoto na wanajali sana watoto kuliko shule nyingine zote ambazo nimepeleka watoto. Hawataki mtoto atembee pasipo taratibu, wanapenda uwe makini na mtoto wako, nao wako makini na mtoto wako. Kwa hiyo naipenda na wako makini sana kufundisha watoto.
Because it's a teamwork, and not only the people, the teaching staff in Feza, also to our graduates and our parents, because we are working all together. When we get these good news, we were having a meeting.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.